Hii hapa hivi tunataka kujua who is who. Kidogo tu niwaambie tuko kwa the Alpha House, kuna sherehe kubwa inapigwa hapa. Kama uko pale umetulia nyumbani, this is the place to be. Lakini kabla tuweze kuingia ndani ama kuzama ndani, niko na Tevin na Kevin. Lakini kwanza hebu tuongee nao tusikie wanasemaje pale. Mambo vipi?
Ah, poa sana bro, kaje?
Niko salama sana.
Ah, bwana,
Siku mob sana bana.
Siku mingi sana.
tangu hata sijui event bwana mbili.
Imekuwa kama miaka 2 bana, lakini tumepatana leo.
Bana, imekuwa kama tu leo tumepatana.
Tunafunga mwaka pamoja.
Nakwambia, hebu tuanze saidio. Unaitwa nani? Hebu tu Tevin.
Mimi naitwa Tevin.
Mimi naitwa Kevo.
Oh, Tevin.
Kevin and Kevin. Yeah.
Kevin and Tevin sasa ndio inafanya.
Unajua saizi hata nikifunga macho niwaambie mix hivi, wallahi siwezi wajua.
Lakini ndio maana tumevana, naona miwani ni different.
Naona leo miwani tumeweka different na at least watu wasichanganyikiwe.
And at least watu wa
Wajue.
Hebu mtuambie leo mbona tuko hapa the Alpha House?
Leo ni 22 Best Influencer Party. Wakati wale creators na influencers tunakuja pamoja kusherekea, kuunite, kuvibe pia.
The biggest.
Unajua kuna wakati tunaweza sema kuna content ya mtu nakwanga umependa nini nini na ujue umeona face to face. Unaweza sema natamani kuona huyu. Leo sasa ina make it possible. So tunapatana si wote, tuna enjoy, tunafurahia and we have fun, yeah.
Tevin, hebu tuambie pia, labda bro anasema amekuja juu ya
Yeah.
Labda point of view yangu ndio
shughuli ingine na wewe.
Ni hiyo tu, hata mimi tu ni hiyo, like we are here for the 22 Best party by 22 Best, and it's one of the biggest, actually it is the biggest influencer party, celebrity party.
yeah.
Tunapatana hapa kupatana sisi wote, we have a good time, we share memories and we also anaitwaje?
Have fun, network pia.
Exactly hivyo tu, yeah.
Maybe kuna namba ya kamrembo fulani najitetea tu na ama pia ka warembo wako na mama fulani.
Mtu umeona pale, so yeah. Hiyo ndio imetuleta hapa.
Noma si noma.
Yeah.
Kando na hapo tu event na vitu yote zita happen leo hapa hivi. Hebu mniambie changamoto mnapitia kama nyinyi mabrothers wawili na mnafanya the same thing dancing, mkienda pahali like huya umeitwa gig lakini mnapia nyinyi wawili inawakaje?
Saa zingine inakuanga ngumu pia, but the thing is inakuanga smooth. I think the challenges ni zile vitu kwa sababu si ni twins, unaweza pata mtu ameconfuse. Unapata akilipa huyu anasema hii namba ni kama imeleta mara mbili, jina inafanana.
Jina inafanana.
Ai, anaanza kuona hapana.
Jina zinafanana.
Tevin Kitau, Kevin Kitau.
Kevin hadi namba zimechana na one digit, so unapata time ya hiyo tu. But apart from hiyo inakuanga, I think being with a twin it's the best thing.
Na changamoto kubwa sana ka creator, watu wa assume pesa nayo wako nayo.
Pesa iko. Kwani wewe ukiona hivi unaweza sema
Like we make do with what we have.
Unajua kwa kwanga na ups and downs, unaelewa? So kuna wakati iko juu, kuna wakati iko chini, lakini inabidi ubalance.
Ni kubalance tu and making do with
So what you have,
Aya, tukama hapa kwa dating life sasa. Unajua bro hapa kuna mtu, wewe kuna mtu. So, haizi confuse aseme huu ni nani?
Ukituzoea utajua tofauti mbio. Ukikaa na sisi utakuja kututofautisha. So pia pale lese warembo wakituzoea wanatujua.
Wanatujuanga. To be honest, the thing is ukituona for the first time ama for the first three times, that's when you can confuse.
Wanatujua.
Lakini naye ukituzoea, ni
Utajua.
Utajua, utakuja ku
rahisi sana kujua difference. Utajua huyu ni Kevin na mimi ni Tevin.
Na wewe
Kuna scenario isha happen akakuwa mmoja akakuwa confused. Ai.
Kuna wenye unapata like anadhani huyu si Kevin ama ni ama unapata wakati mwingine mtu anaweza kuja na ni approach akidhani mimi ni Kevin.
si
Sasa mimi simjui. Sasa inabidi nijifanye Kevin.
Oh.
Nikae madharau.
Nisikae madharau, nalenga mtu.
Oh.
Niseme
Hata kama simjui, naelewa tu anajuana na Kevin na ndio maana sasa. So ina happen mara nyingi sana. But for now tumezoea.
sina.
Mlianza podcast pale. Ni nini huwa mnafanya sana kwa podcast? Ama nini iliwasukumia kufanya pale?
So vitu ni mingi.
Sitafanya vitu ka nyingi sana.
So vitu mingi. The main reason yenye kwanza tulikuwa nafanya podcast ilikuwanga like to spread about cultural vibes na about pia a company tuna work nayo yenye inaitwa Kui Technologies.
Podcast ilikuwa safe.
Oh.
Ndio maana tulikuwa tunafanya podcast now, and they came with the idea of safety na walikuwa empowered pia na Maxi Taxi, ndio maana tukaingia pale na podcast ilikuwa success.
Podcast kashika all over the world.
Na bado pia YouTube pia.
Manze, niliona all of a sudden mmenipita chwa nikasema aya.
Oh, pia YouTube yetu pia imeshika, tunashukuru
Vijana.
Ndio hiyo.
Mungu. TikTok imeshika.
Asanteni sana kwa everyone wa subscribe.
Asanteni kwa wenye amefollow.
Kila mtu amefollow kwa all our pages.
Asante, tunawapenda sana. Kaa hii YouTube tuko ngapi?
Tunapenda nyinyi wote. 172K
Wow.
172K subscribers.
Wow.
subscribers.
TikTok
Niliwajua from zero.
wewe alitujua from zero.
Actually,
Alitujua from zero.
Manze.
tukijuana, tulikuwa tunapika.
Tusipoteze sana hivyo tena.
Bana jo.
Siku mingi bana,
Hatuwezi.
Tunashukuru sana.
tusipoteane.
Aya, labda tukimalizia pale, unajua dancing, kila mtu siku hizi ana dance. Anaingia TikTok, ukifanya hivi wanasema huyo ni dancer.
Ni dance.
Yeah.
What make a difference? Unacheki?
The thing is, Kwanza shout out kwa kila creator najua. Hakuna kitu ngumu kama kubaki relevant kwa hii industry.
Manze.
Good try.
Kuweka videos zenye zina trend kila wakati, kila wiki, inabidi ufikirie out the box, kwa sababu kani dance, the same challenge inafanywa na watu 1000, 2000, saa zingine
Si rahisi.
Yeah.
hata 100,000 people. But ndio maana ustand out inabidi ufikirie that one thing yenye itafanya the video from quality, from wow factor, kwa sababu kila video, hata mimi na Kevin tukishoot video, tunaweza jua kama hii video ni hit ama ni miss.
Quality, vitu nyingi sana. Ama ni miss. Si ujua before that post. Tunajua itaenda ama itaenda.
So yeah, ndio maana ni consistency na learning, kwa sababu content is learning every day, every day.
Every day. Na kuna vitu zina involve mpya.
Ni ukweli.
Tukimalizia pale kwa fans wenyu mngependa kuambiaje? Ama tuanze hapa kwanza.
Asanteni sana.
Kwa fans wetu tunawapenda sana. Ndio mtu achukue time yake aseme huyu napenda content yake, acha ni follow, acha ni like, acha ni share, acha ni watch.
Watch.
Inatusaidia sana.
Na pia wanatusimamisha kwa barabara pia.
So
Asanteni, mnatufanya tunasikia vizuri na mnatusaidia pia tupush zaidi.
asanteni, mnatujengea siku, mnasema
So yeah.
So guys, nimekuwa na
Kevin and Tevin.
Kevin.
Kevin and Tevin.
Yeah.
Oh, Kevin and Tevin, mpenzi mtazamaji, na tumesikia story yao pale, na kwa sababu tumesema.